Tunachokifanya hapa ni sisi kukumbushana tunatakiwa tukafanye nini, tuna jukumu gani huko tunakoenda. Kabla ya kueleza majukumu ya mwalimu, ni muhimu tufahamu kwanza huyu mwalimu ni nani. Inawezekana, napotumia inawezekana msiseme nimewahukumu. Inawezekana mtu anaingia katika jamii lakini hajitambui yeye mwalimu ni kitu gani. Inawezekana. Inawezekana kwa sababu haya ni mambo ambayo yapo kawaida, huwezi ukavijua vitu vyote. Hii ni kawaida. Sasa mwalimu tukitaka kumweleza, tunaweza tukasema kwamba kwa njia nyepesi, mwalimu ni yule mtu ambaye anahusika na kusambaza au kueneza maarifa na kuyatoa kwa wanafunzi maarifa hayo, au twaweza kusema mwalimu ni nyenzo ya kuwasilisha elimu kwa wanafunzi. Ukiwa mwalimu basi ujifahamu kwamba mimi ni nyenzo, yani kifaa. Naposema kifaa msichukulie kama simu kama nini, yani ile wasila. Nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka vizuri. Yani wewe ni wasila, ni njia, ni nyenzo, ili watu wafahamu, ili watu waelimike, ni wewe ndio unatakiwa kuwa upo baina yako wewe na wao. Unakuwa umebeba yale maarifa. Sasa huwezi ukakaa nayo bila ya kuyafanyia kazi, itakuwa haina maana ya kusoma. Sasa unapoyapeleka sasa kwa watu, ukapeleka kwa wanafunzi, ndio unaitwa mwalimu. Vile vile inatupasa ndugu zangu tufahamu ya kwamba uhalisia wa mwalimu sio tu kuwapa wanafunzi maarifa. Mwalimu mzuri huwa hatosheki na kusomesha tu darasani akashika chaki pale na kisha akaondoka. Usiishie hapo. Maana ya mwalimu huwa inaendelea, bali mwalimu ni kiongozi na ni mtu mwenye jukumu la kutanua fikra na akili za wanafunzi wake kwa kuwatengenezea fursa na mazingira ya kukiimarisha kile walichojifunza kwake ili baadaye kitumike katika maisha yao ya baadaye. Si mnaiona kazi ya mwalimu ndugu zangu? Mujarradi wa kusimama ndugu zangu darasani ukasomesha somo ukahakikisha limeeleweka, kisha ukatoka ukaona umetimiza wajibu, unaona inakuwa ni bado, kwa sababu yawezekana mwanafunzi amelielewa somo ili ukimuuliza kwenye mtihani afanyeje? Ajibu. Lakini vipi mafunzo yako anaweza akayachukua akayaingiza katika maisha yake ya kila siku, hususan sisi walimu wa dini. Hususan sisi walimu wa dini. Ni hasara mwalimu na ni mapungufu makubwa kuwa mwalimu, kwa sababu afwan, tunazungumza ili tuwekane sawa, kwa sababu tu ya kuangalia kile kitu kinachoitwa ajira. Mimi walimu napenda sana mara nyingi msiwe mnatanguliza kitu kinachoitwa ajira. Mmoja nilizungumza hapa na mashehe zangu, tunapoweka mikataba ya ajira ni kwa sababu tumo ndani ya serikali inayotaka kuwepo mikataba ya ajira. Lakini sisi kama mashehe, sisi kama walimu tuko mbali, tuko zaidi ya pale. Naam, ajira ni lazima iwe ipo, ifahamike kwamba na mimi mfano mwisho wa mwezi alhamdulillah ninapata kitu cha kuweza kusaidia familia yangu. Nyinyi tukiwatajia sisi tuliishi vipi hapa mtacheka, na mimi sipendi nitaje.
Aibu bwana.
Mzee anasema usitaje, lakini kazi ilisimama. Kazi ndugu zangu haikusimama. Sasa hapa nataka kujenga kitu gani? Ni kujaribu kuwaonesheni ndugu zangu kwamba wajibu wenu haiuishii kwenye kushika chaki na kuandika ubaoni. Wajibu wenu hauishii kwenye kumsomesha mtoto Suratul Fatiha kisha akaihifadhi ukasema nimemaliza kazi. Hapana. Ni lazima umwandae kijana huyu, umtengenezee fursa na mazingira Kwanza akiimarishe kile kitu ulichomfundisha, kisha aweze kukitumia katika maisha yake.